Michezo ni majira ya jioni hapa, tuangazie tetesi za uhamisho barani Ulaya. Jina langu Jason Sagini, The Sports Archbishop. Kama kawaida, wacha jina michezo ili kutamba, manake sport ni sisi, michezo ni yetu. Tuanzie katika klabu cha Real Madrid nchini Hispania ambacho kwa sasa hivi kinatayarisha ombi la dola pauni milioni 70 hizi ili kupata huduma za kiungo wa kati raia wa Ufaransa Manchester United kutoka kule, namzungumzia Paul Pogba ambaye kwa sasa amesema kwamba hatotia kandarasi mpya na klabu hii ya Manchester. Hii ni kwa mujibu wa Sunday Express. Katika taarifa pili ni kwamba kiungo wa kati timu ya taifa ya Brazil na timu ama klabu cha Bayern Munchen kule Ujerumani, namzungumzia Philippe Coutinho, huenda akaweza kuhamia timu ya Newcastle iwapo mkufunzi wa zamani wa timu ya Spurs Mauricio Pochettino atakuwa anarithi mikoba yake Steve Bruce katika ule uwanja wa timu ya Newcastle nchini Uingereza. Ni kwa mujibu wa Sunday Mirror. Katika taarifa tu ni kwamba timu hiyo hiyo ya Newcastle pamoja na West Ham ni baadhi ya timu ambazo zipo mbioni ili kusajili mshambulizi wa timu ya taifa ya Serbia na klabu cha Real Madrid nchini Hispania, namzungumzia Luka Jovic mwenye miaka 22, ni kwa mujibu wa 90 Minutes. Alafu timu ya Barcelona nayo ipo tayari kuweza kuuza baadhi ya wachezaji wao ambao wana majina makubwa kwa pauni kama mingi hivi ili kuweza kuchangisha fedha zaidi, ikiwemo pia ni mshambulizi wa timu ya taifa ya Ufaransa, namzungumzia Antoine Griezmann aliye na miaka 29, ni kwa mujibu wa Daily Star Sunday hii. Alafu Roma nayo ipo mbioni kuweza kudumisha ama kuweza kumsajili mchezaji kutoka timu ya taifa ya Chile na aliyekuwa mkopo katika klabu ya Inter Milan, namzungumzia Alexis Sanchez ambaye kwa sasa hivi anapiga klabu ya Inter Milan kwa mkataba wa mkopo. Kumbuka raia huyu wa timu ya Chile, namzungumzia Alexis Sanchez, ana miaka 31 kwa sasa hivi, ikiwa ni kwa mujibu wa Sky Sports Italia via Goal. Roma hiyo hiyo bado ipo mbioni kudumisha mkataba wa mkopo wake Chris Smalling ambaye alitokea Manchester msimu jana na akaweza kujiunga nao kwa mkataba wa mkopo msimu huu. Kumbuka raia huyu wa timu ya taifa ya Uingereza Chris Smalling ana miaka 30 sasa hivi, amepigia mkataba mmoja ama amepiga kwa msimu mmoja ikiwa ni mkataba wa mkopo katika timu hii ya Roma nchini Italia. Ni kwa mujibu wa ESPN, huku mkufunzi mkuu wa timu hiyo ya Roma Paulo Fonseca akisema kwamba ananuia kudumisha mkataba wa mkopo wake Chris Smalling katika timu ama klabu cha Roma. Ni kwa mujibu wa ESPN. Real Madrid nayo ipo mbioni kuweza kuwauza baadhi ya nyota wao katika timu ile, akiwemo winga wa timu ya taifa ya Wales, namzungumzia Gareth Bale mwenye miaka 30. Ni kwa mujibu wa AS nchini Uhispania. Leicester City ipo mbioni kuweza kumuuza Nigel ama kuweza kumuuza Wilfred Ndidi ambaye ni raia wa timu ya Nigeria. Namzungumzia Wilfred Ndidi huyu mwenye miaka 23 akiweza labda kuhamia katika timu ama klabu cha Paris Saint-Germain nchini Ufaransa, ni kwa mujibu wa ESPN. Kumbuka basi raia huyu wa timu ya Nigeria aliweza kushiriki katika makala yaliyopita ya dimba la klabu bingwa ama timu ya taifa bingwa barani Afrika, ni kwa mujibu wa ESPN. The Foxes wao hao ambao pia ni Leicester City, wao pia bado wapo mbioni kusajili ama kusaka huduma za beki kushoto wa timu ya Arsenal ama klabu cha Arsenal, namzungumzia Kieran Tierney mwenye miaka 22 ambaye alijiunga msimu huu. Kinda huyu ni raia wa timu ya taifa ya Uingereza, ni kwa mujibu wa Sunday Express. Lille nchini Ufaransa imeweza kupokea ombi la pauni euro milioni 85 ama ukipenda pauni milioni 75 ili kuweza kumuuza mshambulizi wa timu ya taifa ya Nigeria, namzungumzia Victor Osimhen, raia wa timu ya Nigeria ambaye kwa sasa hivi ana miaka 21, ni kwa mujibu wa Telefoot nchini Ufaransa. Kumbuka basi kinda huyu huyu Victor Osimhen anaweza kuwindwa na klabu cha Liverpool nchini Uingereza. Barcelona nchini Uhispania inanuia kumuuza mshambulizi wao wa muda mrefu kutoka timu ya taifa ya Uruguay, namzungumzia striker Luis Suarez ambaye kwa sasa hivi huenda labda akahamia katika ligi kuu ya soka nchini Marekani. Kumbuka basi raia huyo nchini wa timu ya taifa ya Uruguay ana miaka 33, ni kwa mujibu wa Marca nchini Uhispania. Newcastle, Everton, West Ham pamoja na Leicester City zipo mbioni ama zipo makini sana kabisa kuweza kuangalia hali ilivyo katika ule uga wa Manchester United, ikiwa ni kuweza kuangalia hali ya kiungo wa kati timu ya taifa ya Uingereza, namzungumzia Lingard Yese, maanake wanania kuweza kumsajili kinda huyu ambaye ana miaka 27, ni kwa mujibu wa 90 Minutes. The Hammers ama ukipenda pia wana Nyundo ama West Ham wapo mbioni ama wananuia kuweza kumuuza mshambulizi wao ambao walimsajili msimu huu, namzungumzia Sebastian.
Haller mwenye miaka 25. Kumbuka mshambulizi huyu alijiunga nao msimu huu, mwanzoni msimu huu, na basi wananuia kuweza kumuuza ili kuchangisha fedha zaidi za kuweza kusajili mshambulizi kutoka timu ya Chelsea, namzungumzia Michy Batshuayi, raia wa Ubelgiji. Kumbuka basi Chelsea imesema kwamba iwapo West Ham itaweza kutaka kumsajili Michy Batshuayi, basi watalazimika kuweza kulipa shilingi pauni milioni 40 kupata huduma zake Michy Batshuayi kutoka timu ya Chelsea, raia wa timu ya taifa ya Ubelgiji, ni kwa mujibu wa Sunday Express. Southampton nayo inanuia kuweza kusajili huduma za beki wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu cha Reims, namzungumzia Axel Disasi mwenye miaka 22, ni kwa mujibu wa Mail on Sunday. Na mwisho kabisa katika ligi kuu ya ama ligi ya daraja la pili nchini Uingereza ni kwamba Leeds United nayo inapania kuweza kumuuza goalkeeper wa muda mrefu, anamzungumzia goalkeeper Illan Meslier ambaye kwa sasa hivi yuko katika mkataba wa mkopo katika timu hiyo hiyo ya Leeds United kutokea timu ya Lorient nchini Ufaransa. Inaendelea kuweza kuweka mkataba huu wa mkopo kuweza kuwa mkataba wa kudumu, ni kwa mujibu wa Sunday Telegraph, iwapo basi Leeds United kuna fuzu katika ligi kuu msimu ujao. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, imekuwa ni WalkWithSagini, tetesi za uhamisho tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2020. Hapa imekuwa ni Jason Sagini, The Sports Archbishop. Kama kawaida, wacha injili ya michezo izidi kutamba. Michezo ni yetu, spoti ni sisi.